Yamkini uliambiwa ni mapenzi ya Mungu. Umaskini ulioishi sio mapenzi ya Mungu. Watu walikudanganya, wakakwambia Mungu ameumba maskini na tajiri. Mungu hajaumba maskini na tajiri. Mungu ameumba wote wakiwa sawa, akaweka tumboni mwa mama zetu. Tuna tukazaliwa tukiwa sawa, hatuna chochote toka tumboni mwa mama zetu. Utajiri na umaskini aliutanguliza duniani. Kabla ya kuzaliwa kwetu ulikuwepo hapa. Akakuleta akakupa akili ya kuchagua. Kama utataka ufanikiwe, chagua mafanikio, na kama utataka, chagua mwenyewe. Mimi leo ninachagua kufanikiwa. Mimi leo ninachagua kuinuliwa. Mimi leo ninachagua ushindi. Kila ukitaka kuchagua mafanikio, sharti umchague Yesu kwanza, kwa sababu yeye alifanikiwa. Ukitaka kushinda, lazima umchague Yesu kwanza, kwa sababu yeye alishinda. Kwa akiingia kikaa ndani yako, ushindi ni lazima. Ushindi ni lazima. Kuinuliwa ni lazima. Kuona mpenyo ni lazima. Na kuambia kitaeleweka kwa jina la Yesu. Tumwambie wenzako kitaeleweka. Tumwambie tena kitaeleweka. Roho ya unyonge itafutika kwa jina la Yesu. Katika kitabu cha Isaya 49 kuanzia mstari wa kupendeza wa 24 kumeandikwa hivi: Je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake? Isaya anauliza, kama wewe ni hodari unaweza kupokonywa? Kama wewe ni hodari unaweza kupokonywa? Jibu, haiwezekani. Kama sisi tunaweza kupokonya anga la Dar es Salaam waganga wa kienyeji wasikiki, basi waganga sio hodari, Yesu ni hodari. Kina leo ni habari za mitume tu na manabii. Kama wewe uko kwenye biashara unapokonya biashara na mtu, wewe sio hodari, unamhitaji Yesu ili hodari. Kama wewe unapokonywa mume bwana, wewe sio hodari, unatakiwa uwe hodari. Wewe ni mnyonge, unatakiwa utoke unyonge huo kwa jina la Yesu. Kama wewe unaenda kupokonya jambo fulani, wewe sikiliza, unatakiwa unasema aliye hodari hawezi kupokonywa. Ndugu yangu, hebu jiulize ni jambo gani umepokonywa. Hebu jiulize baraka gani umepokonywa. Hebu jiulize ni kitu gani umepokonywa. Kuna watu wamepokonywa baraka zao. Alipata mchumba anataka kumwoa, akaanza na taratibu, ikafika siku ya siku akapokonywa, akaenda kuoa kwingine. Yamkini uko mahali hapa, ndugu yangu, unahitaji kutolewa huo unyonge ili ukapokee nguvu, usipokonywe tena. Wengine walikuwa wanataka kupata kazi, ikafika wakati mtu akamovertake, akaanza kufanya kazi yeye. Mwingine alikuwa anataka kufanya biashara, mtu akaja akampokonya eneo la biashara, akaanza kufanya yeye. Ndugu yangu, unatakiwa uwe hodari kwa jina la Yesu. Inatakiwa usiwe mnyonge kwa jina la Yesu. Inatakiwa ung'ang'anie maeneo Bwana anataka kuinue. Hapa Bwana anataka kuinue. Maisha yako anataka kuinuliwa hapa. Maisha yako anataka kuinuliwa hapa. Usipokonywe na shetani, usipokonywe na manabii wengine wa uongo, usipokonywe na mitume wengine wa uongo, usipokonywe kwa maneno ya watu. Baki hapa, Bwana akuinue kwa jina la Yesu. Mwambie wenzako tunaenda kuinuliwa. Kwa sababu kama ni hodari hawezi kupokonywa, lakini kama ni mdhaifu utapokonywa. Unafanya, unakaribia kama kupokea baraka afu inapotea. Yamkini na wewe unajitahidi, unajituma, unahisi na hapa nafanikiwa, lakini imefika siku ya siku yaone mafanikio. Watu wamepokonya. Tunafanya, unasema hakika kesho mimi napata mkopo wangu, kesho upatikane. Watu wamepokonya. Wanaweza kuwa na kupokonya moja kwa moja au wanapokonya sio moja kwa moja. Wapo watu wanapokonya baraka za watu kwa namna za uchawi. Kanaenda kukaa kwenye matunguli, anasema ninamloga mtu fulani, ninapokonya nyota yake, ninapokonya mafanikio yake, ninampokonya yule bwana anayetaka kumuoa, nataka kaoe watoto wangu. Mafanikio sio lele mama, ndugu yangu. Wakati unaanza watoto wako olewe, kuna watoto wa mwingine hawajaolewa. Tunapoanza watoto wako waoe, kuna watoto wengine hawajaoa. Unapoanza watoto wako wajenge au wasome, kuna watoto wengine hawajaisoma. Kwa Bwana akutie nguvu ili ukaone ushindi. Tunasema katika kitabu kile, sikiliza Isaya. Tunasoma kitabu cha Isaya. Uwe makini, kuna kusudi la Mungu. Bwana akutoe kwenye unyonge. Isaya 49 24 mstari wa 24 hadi 26. Anasema, au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari wataponywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabali wataokoka. Kumbe Ukiwa umefungwa,